Na mimi. Akaenda wapi? Basi akaenda kwenu basi, kama hutaki kusema tena hata Biblia ilichoandikwa. Akaongozwa na Roho akaenda wapi? Akaenda nyikani. Na neno la kulishika hapo leo ambalo nitaanza kuongelea ni akaenda nyikani. Na aliyempeleka nyikani ni Roho Mtakatifu. Akamuongoza Roho. Baba, niongoze katika njia ya iliyonyoka. Roho Mtakatifu kuna nyakati anawaongoza watu kwenda wapi? Nyikani. Baba, kwa Roho wako niongoze katika nchi ya wafalme. Roho Mtakatifu akampeleka Yesu nyikani. So it has to tell you, kabla ya kwenda kwenye kiti cha utukufu, kwanza huwa tunaenda wapi? Nyikani. Na maandalizi wanangu yanafanyikia wapi? Nyikani. Kwa tulitafsiri neno nyikani. Nyika, msitu, na pengine hichi Kiswahili cha kimvita. Na hapa naongea na Gen Z wengi. Unaweza kusema hapa Pastor nyikani. Yaani kimekaa kama kitu fulani, kama movie ya kutisha nyikani. Nyikani ni eneo, okay, ni tafsiri tu kusema Roho Mtakatifu akamuongoza Yesu kwenda porini, eneo la maficho, eneo watu wasipokuwepo, eneo lisipokuwa na watu. Kwa tunaona hapa, utaona ukirudi pale, nipe kwenye haya maandiko, anasema naye Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Jordani. Na tunafahamu Jordani Yesu hakwenda kuogelea. Jordani alienda kufanyaje? Alienda kubatizwa. Maana yake ametoka kubatizwa na nani? Na Yohana. Ametoka kubatizwa, ametoka kutambulishwa na Yohana. Na nilitegemea pengine alipotambulishwa, asante Roho Mtakatifu, moja kwa moja ilibidi Yesu atafute mic iko wapi ile. Yohana maana ameshasema mimi nipungue yeye aongezeke. Na sauti imeshatoka kutoka mbinguni imesema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni. Lakini kabla Yesu hajaanza kuongea, Biblia inasema akapelekwa nyikani. Kuna majira ya kutambulishwa kwenye maisha na kuna majira ya kuitwa, lakini hayo majira ya kutambulishwa, kuna wakati ni Mungu anatambulisha wito ndani yako, lakini haijamaanisha amekutambulisha uende ukaanze kufanya. Kwa hiyo kwenye hicho unachojiandaa kuna majira matatu. Kuna majira ya kuitwa, kuna majira ya kutambulishwa, kuna majira ya kufichwa nyikani, alafu kuna majira ya kutumwa kwenda kutumikia wito wako. Bahati mbaya sana wengi wetu huwa tunatoka premature, na ndio sababu Mungu kwamba amekutambulisha wewe una kitu fulani, una utumishi kwenye maisha yako, haimaanishi hiyo ndio saa ya wewe kuanza kutumikia hicho kitu kwenye maisha yako. Moja kati ya kitu ambacho kinafanya huduma za watu zinakufa premature death, zinafanya huduma za watu zinakosa maana, ni kwa sababu wali step out kabla ya muda wa ku step out. Hichi kinachotokea kwa Yesu Kristo, ukienda kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16, utaona mahali ambapo Daudi anapakwa mafuta, na Biblia inasema na Roho wa Bwana akawa kwa nguvu juu yake toka siku ile. Na hayo mafuta aliyopakwa Daudi ni mafuta ya kuwa mfalme, lakini guess what? Daudi hakuwa mfalme siku ile. Yaani siku hiyo amepakwa mafuta na nabii Samueli kampaka mafuta, lakini siku hiyo hiyo sermon ya mafuta ilipoisha, wakala wali, Daudi akachunga tena, akarudi kule kule porini. Ndio maana wewe uliwahi kutabiriwa kwamba naona Mungu anakutumia kwa viwango visivyo vya kawaida, ukanyosha na mikono ukasema I receive kabisa, na nguvu tulikuona, nguvu zilikushukia, ulitetemeka na machozi yakatoka kabisa, na Roho Mtakatifu alishuka, lakini ukadhani ndio kesho dunia yako itabadilika. Ulipobadilika kuna maisha yako vile vile mwanangu, hakuna kitu kinachotokea. Imefika wakati una doubt, hivi kweli nilichokisikia ni cha Mungu ama nilichokisikia nilikisikia? No, ni cha Mungu, lakini si wakati sahihi. Akasema siku 40 akampeleka nyikani. Kwa hiyo kitu ambacho ninatamani ukielewe, ambao ndio msingi wa kwanza natamani ujenge leo, kabla ya kwenda public, maisha yako ya sirini yataamua sana utakachoenda kukidisplay public. Kuna kitu wanawaambia watu wanashindwa kuelewa. Leo kwa neema ya Mungu nimesimama mbele yako na kufundisha, na unanielewa, na Mungu amenipa neema ya kusema, lakini hichi ambacho ninakisema leo Ni maandalizi ya miaka mingi ya kukaa nyikani bila kuonekana na watu. Na uzuri wa kukaa nyikani huko hivi, unajua kinachompa mtu platform ya watu ni zaidi ya kile anachokisema kwenye mdomo wake. Na ndio maana kuna mtu umesikia umekaa hapa unanisikiza unasema mimi mbona naweza kuhubiri vizuri kuliko vile. Sikubishii. Unaweza. Yaani sikubishii, unaweza. Ila nilichojifunza sio kwa habari ya kuhubiri vizuri wala sio kwa habari ya kuhubiri vibaya, ni kwa habari ya majira ya mtu kutambulishwa yakifika. Watu wa Mungu, thank you. Mimi nimewahi kuhubiri. Kipindi changu nilipokuwa nyikani, mimi nimewahi kwenda kuhubiri mahali na bubu akasema, bubu hapa, bubu akafungua mdomo akasema, na bado mchungaji aliyenialika alinikimbia. Yaani ile asubuhi nilipofika, mimi nilijua kwa sababu bubu amesema sasa ndo atasema hey, yani mchungaji Mungu akubariki. Lakini asubuhi ilipofika ile you prove nothing. People of God, by the grace of God, I came here not to prove anything. I just came to bless you. Na ndio maana sina haja ya kuja hapa na mabodyguard wamevaa miwani. Kwa sababu gani? Either wapo au hawapo, I know who I am. I know who I am not. Ninajua mimi ni nani, ninajua mimi sio nani. Ninajua nimebeba nini, ninajua Mungu amenipa nini kwa ajili ya watu wa kizazi changu. Kwa sababu gani? Majira yameshafunguka. Lakini zamani ningefika hapa ningeanza kujitetea sana. Kwamba naona msione tu niko hivi mkazani sina kitu, na kitu cha Mungu kwa ajili yako. Unaweza ukanidharau, unajitetea. Kwani wewe hujawahi kuona wahubiri wa hivyo? Hata wewe ndio unafanyaga hivyo. Unaweza ukanidharau, ukaona kama mimi sio, ukaona kama mimi sina chochote, lakini ninaye Mungu. No, mi wewe ni dharau, usinidharau. Chochote, sisikii chochote. Sisikii chochote, yani chochote, yani chochote utakachokiwaza kuhusu mimi, mi sisikii chochote. Chochote. Ndio maana tu nimejijia tu hivyo. Yani sina cha kuprove kama mimi ni mchungaji au sio mchungaji. Yani I got nothing to prove. Sio kama nauvuruga ufahamu wako. Lakini mpaka ufike mahali hapo lazima uwe umeenda nyikani. Kwa sababu nyikani kuna mambo Mungu anaendaga kufanya. Jambo la kwanza, nyikani Mungu anaenda kuua kiburi. Kwa sababu moja kati ya uadui wa Mungu na mwanadamu yoyote mwenye neema ni kiburi. Utakuja kugundua Mungu huwa hatokei sana kuingilia bifu za wanadamu. Lakini moja kati ya eneo ambalo Mungu anaingiaga mwenyewe, anasema Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo majira ya nyikani ni majira ambayo Mungu anakutengenezea unyenyekevu na anatoa kiburi ndani yako. Ninaomba Mungu atatengeneza unyenyekevu ndani yako, unyenyekevu ndani yako, kwa sababu kiburi ndio limitation pekee inayoweza kuzuia kipawa cha mtu ama zawadi ya Mungu ndani ya mtu isifike katika level Mungu aliyokusudia ifike. Na kiburi mwenye nacho hakijui. Ndio ubaya wa nini? Wa kiburi. Mwenye nacho afanyaje? Akijui. Yeye anaweza kadhani anajiamini, kumbe ana nini? Ana kiburi. Sasa kazi ya nyikani, na ndio maana kila nyika huwa ina mjumbe wa nyikani. Pale kanisani kuna somo wanafundisha inaitwa mjumbe wa nyikani. Yaani moja kati ya kitu kitakaonyesha unapita nyikani, kuna hate, yaani lazima kuna mtesi, unakabidhiwa mtesi. Na huyo mtesi hatoki kwa shetani, anatokaga mbinguni. Yaani mbingu zinaruhusu kwamba wewe mnyoshe huyu ndugu. Kwa hiyo huyu mtesi yuko na wewe bumper to bumper. Mpaka unashangaa huyu jamaa mbona kama alizaliwa na mimi? Mbona wewe unanitakia nini? Ana assignment. Hao ndio wanaitwa wabaya kwa ajili ya siku ya nini? Siku ya ubaya. Mungu amewaumba wanao wapo mwanangu. Wakina Yuda wapo. Yaani Yuda assignment yake yupo pale anazuga pale. Assignment yake ni kutimiza nini? Andiko. Ya kwamba kuna mtu atamsaliti. Alafu huyo mtu ni nani?
Ni Yuda. God forbid, usiwe wewe katika jina la Yesu. Usiwe wewe. Kabisa usiwe wewe, umenielewa katika jina la Yesu, hautakuwa Yuda. Au hata ukiwa Yuda utakuwa yule Yuda asiye Iskarioti. Unajua kugundua kwenye Biblia kuna Yuda wengi. Biblia inasema hata yule Yuda asiye nani? Ambaye yule Yuda pia naye hakuwa na matokeo yoyote kwenye maisha yake. Ndio maana Biblia inataka kumtambulisha huyu Yuda, lakini anauliza huyu Yuda amefanya nini? Kitu gani ambacho tutamtambulisha nacho? Unakuja kugundua hakuna aliyofanya. Ndio Biblia inasema na yule Yuda asiye Iskarioti. Kwa sababu gani? Bora hata Iskarioti alisaliti. Kwa unaona pia hapo nimekufundisha tu kanuni ka haraka kwamba Biblia pia huwa ina tabia ya kuwatambua watu walioapia, waliojitokeza na matokeo. Tokea na fanya ka kitu fulani, mtoto wa Yesu. Usikae tu ndani kama utumbo, hakuna chochote ambacho produce. Fanya kitu kionekane katika jina la. Hata Biblia inapotaka kutambulisha, inakutambulisha vizuri. Na wanasema hata Biblia ikitaka kutambulisha na maandiko yana haraka, wanasema Danieli na wenzake. Sasa unajiuliza kwa nini Danieli na hao wenzake hawana majina? Okay. Turudi kwenye andiko. Kwa mimi nimekataa kukaa kwenye kundi la wenzangu. Yaani kwa nini wasiseme Fred na wenzake? Yaani mimi kwenye wenzangu hapana. Sema katika jina la Yesu, sitapotelea kwenye kundi la wengi. Yeah. Petro na mitume wengine.
Mabibi na mabwana.
Au ndo unakaa kwenye level ya mabibi na mabwana. Yaani hiyo ni nyote mlioko mahali hapa. Hapana, katika jina la Yesu Kristo. Turudi kwenye andiko sasa. Kwa hiyo mstari wa kwanza, aliyempeleka nyikani Yesu ni Roho. Kwa sijui nani yuko nyikani hapa. Na kila mtu huwa na nyika yake kulingana na level ya kiburi chake alicho nacho, ama kulingana na level ya maandalizi yake. Kwa sababu nyikani watu wanapelekwa kwa makusudi makubwa mawili: kuandaliwa, na ndani ya kuandaliwa sasa, yani wewe maandalizi yako yatakuwa nini? Ndio Mungu anategemea sasa jaribu lako litakuwa nini kwenye hicho kitu ambacho Mungu amekuwekea mbele yako. Power of preparation. Kwa hiyo uko hapa tunapoongea power of preparation, nataka kabisa mimi nikutoe kwenye semester. Sawa, wewe jiandae kwa ajili ya semester, lakini sikuhubiri kwa ajili ya semester. Mimi nakuhubiria kwa ajili ya future yako. Ili haya maisha unayoyaona hapa. Unajua wakati mnaimba hapa, damu ya Yesu inanena mema. Nasikia mnavyoitika. Guess what? Nakumbuka na mimi niliwahi kuwa mwanafunzi. Alafu kuna wakati nazimisi zile vibe, yani kwamba nikitoka tu hapa naenda hostel tu hapo, alafu narudi. Alafu nakuja kugundua kuna kipindi hautakuwa na neema hii tena. Na ndio maana Mungu anapokuandaa kukaa hapa, kuna haya maombi haya tunakwambia nyosha mikono juu, sema Bwana Yesu, mimi future yangu. Ngoja nikwambie, ukifika huko utakutana na mtaa umenuna kiasi kwamba hata hizi sala, sema Bwana Yesu, tufanye na la nne. Sio, mwana unaelewa? Yaani kuna vitu utavikumbuka, yaani utamiss. Kwa sababu gani? Unachokifanya hapa usiku huu. Haya, ngoja nikwambie, ukweli ni kwamba mimi nimejitesa kuja kwa sababu ninyi ni wanafunzi. Na moyo wangu upo kwa vijana. Yaani moyo wangu upo kwa vijana namna hiyo. Yaani mimi naingia hapa, nimetoka madhabahuni kuongea kwa masaa mawili na nusu. Nimetoka madhabahuni hapa kanisani ndio naingia hapa. Direct. Kwa nini? Yaani wewe ukikaa mtaani kwanza kuonana na mimi hata haitakuwa rahisi hivi kwamba unaniita tu nakuja hivi, hauna title yoyote. Yaani unajua hapa nikiwa tata hawa ni wanafunzi. Kwa ninachokufundisha, preparation inaanzia hapa. Yaani namna unavyouchukulia serious tukio hili na namna unavyochukulia serious maneno haya ndio maandalizi ya kwanza yatakayoanza kusafiri na wewe kule, kwa sababu haya maneno yanaweza ya make sense leo pia na wewe katika jina la Yesu. Kioa au nikizikwa au nimeshachangia harusi za watu wengi sana hapa ndani. Kuna mimi, no. Natamani ujue upo kwenye fellowship hii. This is a platform ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya kukuandaa kwa ajili ya future yako. Na ndio maana utaona Mungu anakuletea wahubiri wa aina mbalimbali, wenye testi tofauti tofauti, wenye ladha tofauti tofauti, wenye maneno tofauti. Haya mambo yote Mungu anafanyaje? Ana invest kwenye maisha yako.
Watoto wa Mungu, ni gharama sana Mungu kumwandaa mtumishi wa Mungu mmoja ambaye atakuja kusimama kwenye maisha. Ni gharama kubwa sana ambaye atakuja kusimama kwenye maisha yako. Atakwambia mambo haya. Anasema leo kama utaisikia sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Hichi unachokifanya, unajiandaa kuwa mama bora, unajiandaa kuwa baba bora, unajiandaa kuwa mke bora, unajiandaa kuwa kiongozi bora. Ni unajua kabisa huu wimbo unaujua vizuri. Yaani ndio maana unaona kuna wakati unaona hivi, kwa hali hii mimi kweli nitakujaga kutoboa? Wewe nikwambie mwanangu, utakuja kutoboa. Hivi mnaniruhusu niongee na ninyi? Ngeniache, nimeshahubiri sana. Niache kwa ngoja niongee, ngoja nifungue moyo. Nikihubiri nitakaa kwenye point tatu, kanuni tatu za ngoja nisiwaambie tatu. Ngoja tu niwafungulie moyo. Nyewe mmeshahubiriwa sana, hakuna kitu kipya nitawaambia. Kama mpaka sasa hivi hujaacha dhambi wewe. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo kuna namna ambapo kwenye kila mtihani, asante Roho Mtakatifu, kuna mtihani. Unajua kuna mitihani hata kipindi cha mitihani, hasa kwenye maisha. Hata hichi kipindi cha nyikani bado kuna mitihani Mungu huwa anaileta, na bahati mbaya huwa tunaifeli. Unaona kabisa kuna watu, pastor, mbona kuna wenzangu kama wana, kuna namna, kuna maisha wanaishi, kuna namna, kuna vitu wanafanya, kuna namna unaona maisha yao kama yanaenda, lakini wewe unashindwa kuelewa kuna vitu wana compromise. Yaani mtu anaye compromise leo kwa ajili ya kupata maisha bora ya leo, kuna kesho ambayo haitakuwa na muda wa kucompromise. Itaamua nani alikuwa nani, nani alifanya, itaamua tu. Itaamua tu. Yaani huwaga iko kesho. Iko kesho. Na Biblia inasema ole wao wageuzao usiku kuwa mchana. Na pale usione giza na nuru, ole wao wayageuzao majira. Ndio anachokisema. Maana yake ikiwa wakati huu umekaa nyikani na wewe ukakataa maisha ya nyikani, ukaanza kuishi kesho kabla kesho haijafika, kuna kesho ikifika itakuadhibu kwa kile ambacho ulikiruka jana. Na uzuri darasa la Mungu huwa haturuki. Utarudia mpaka siku ambapo utaelewa. So muulize Yusufu. Yusufu alikuwa na ukuu ndani yake, ila shida yake ilikuwa ni mdomo. Kwa as long as aliendelea kuposti kila kitu, Mungu akamwambia hujaelewa somo. Yaani Yusufu siku alipofika mahali amejua kumute na akasema alipoitakiwa kusema, ndio siku aliyotoka. Kwa hiyo gundua darasa la Mungu na Yusufu, Mungu alikuwa anashughulika na mdomo. Kwamba kuna mambo nimekuotesha wewe, sijaotesha familia yenu. Yeye ameota na kuna watu wengine mnatuona kama tu watu wa kawaida, lakini sisi sio wa kawaida. Alafu na watu wanakuuliza, hey, ni kitu gani kimetokea? Anaanza kusimulia. Anaanza kusimulia. Anaweka kwenye status God is good. Anaweka na vimikono vimekaa hivi, thank you Jesus, ili watu waulize ni nini kimetokea pale. Anaandika liese, najua nilienda pa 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 pa. Kesho mlango uliokuwa umefunguka unafungwa. Mungu anachokwambia, acha mdomo, nyamaza. Kuna mambo mengine acha ushuhuda uje watu waseme kuna mtu. Unajua kugundua Yusufu anatoka sababu aliko kule gerezani. Kuna mtu yuko kule gerezani. Huwaga yule mwamba akitafsiri ndoto hapaishi. Alafu dogo ndio anatoka. Anapiga tafsiri. Twende kwenye andiko sasa. Anasema Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40 nyikani. Alafu mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, na zilipotimia aliona Njaa. Naomba tukae hapa. Kuna tabia za watu wa nyikani. Kuna tabia, aina za tabia za maandalizi kwenye maisha yako. Yaani unapokuwa kwenye kipindi cha maandalizi, kuna aina ya tabia tunategemea kuziona zipo kwenye maisha yako. Tabia moja ambayo tunaitegemea kuiona ya kuandaa future yako ni kutokupenda chakula sana. Andika katika jina la Yesu, usiniangalie hayo macho, andika. Acha kupenda chakula sana. Ni kutokupenda chakula sana. Wewe unakula labda kwa raha gani? Wewe uliona yeye kila siku. Na watu wa Mungu, future na tumbo lisiloshiba, lisiloridhika ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana mtihani wa kwanza mwanadamu alifeli ni mtihani wa njaa, obedience. Na ndio maana hata mtihani wa Adamu wa pili, Yesu Kristo, kabla hajaanza kuhubiri, aliyojaribiwa nao ni mtihani wa njaa. Mtihani uliomdisqualify Esau kuwa mrithi wa baraka ya uzaliwa wa kwanza ni mtihani wa njaa. Mtihani unaofanya watoto wa kike wanakuwa shule lakini ni wake za watu ni mtihani wa njaa. Njaa ni njaa tu, ni njaa tu. Ukiweza kucontrol appetite yako, umecontrol vitu vingi kwenye maisha yako. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa ndani. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa ndani. Come on, sio kama usiniangalie hayo macho. Na uzuri, ngoja nisimame hapo nione vizuri. Uzuri mimi sio mchungaji mzee. Kwa hiyo yani wewe niangalie macho matakatifu, mimi nawajua. Mimi nachunga. Yaani Mungu alijua hichi kizazi jeuri, akaleta nabii jeuri. Anaitwa nani? Pastor Fred. Akaniambia nichungie wanangu hao. Mimi ndo mchungaji wenu nawajua. Wewe niangalie kama malaika wa nuru aliyeshuka kutoka mbinguni, huelewi ninachoongelea. Yaani wewe ambaye unajifanya wewe ndio unaelewa ninachokiongelea. Sasa pastor, mambo haya. No, wewe ndio unaelewa vizuri kuliko mtu mwingine yote. Eneo kubwa ambalo limesababisha watu wameingia kwenye vitu visivyokuwa vya kwao, watu wameuza hatima zao, watu wameuza haki zao, watu wameuza ndoto zao, ni kutokuwa na uwezo wa kucontrol appetite yao, kutokuwa na uwezo wa kucontrol njaa yao. Kuna vitu unaweza ukavitamani leo lakini hautakiwi vipate leo. Uwezo wako wa kusubiri ndio uwezo wako wa maturity ya kwamba wewe you are ready to handle power huko mbele ya safari. Sio kama mtu ananielewa. Na ndio maana natamani uone haya maandiko. Mimi ninapofundisha napenda kufundisha mstari kwa mstari, usisome haraka. Anasema na akajaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu. Maana yake Yesu, moja kati ya maandalizi yake ilikuwa ni pamoja na kuikomesha appetite yake, kukomesha njaa yake. Maana yake tunategemea mtu yoyote anayeandaa future yake atakuwa ni mtu wa maombi, ni mtu wa mifungo. Kwa sababu unajua future yako ipo kwenye ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho una lugha unayosikia. Moja kati ya lugha ulimwengu wa roho unasikia ni lugha ya kujidhabihu. Na unajidhabihu, kuna wakati unajisacrifice, kuna wakati mwili unatamani kula lakini unautiisha mwili kwamba mwili, yani mimi sitakula kwa sababu wewe unanipeleka, nitakula kwa sababu natakiwa kula. Kwa hiyo kuna wakati utakaa kwa sababu ninayo future njema zaidi mbele yangu katika jina la Yesu. Mungu neema ya kwanza kutengeneza mifungo yako mwenyewe. Watu wa Mungu, kwa neema ya Mungu ninaomba. Unajua mimi usipokuwa unanijua, ukiniangalia hivi ni kama mchungaji tu bisho fulani hivi. Mpaka uingie kwenye 18 zangu ndio utajua. Ukiangalia unaweza ukatazama tu hapa mimi nafundisha mambo ya nanilia mbinu 7 za kufanikiwa. No, mimi siko huko yani. Mtu wa Mungu, I pray. You come to our church, we pray. Na si hatuombagi maombi ya kibisho yale unaweka mikono hivi. Asante. Nakushukuru Baba. Kaza. No, no, no. Si mwanangu, ikifika saa ya kuomba unaomba. Sema inua mikono yako omba, utaona mtu ameshika meza hivi.
Hii ndio maombi yetu sisi. Utakuta mwingine ameshika tumbo anafanya. Hii ndio maombi yetu sisi. Kama mwingine ameshika kichwa anafanya fanya hivi. Hiyo ndio tunayoombaga sisi. Alafu hata hatujisikii vibaya bwana. Hata wewe ukituangalia tunaomba hivyo, lakini hata ukituangalia tuko vizuri tu yani. Kwa hiyo maombi sio ushamba. Kwa moja kati ya kitu ambacho nakutia moyo, moja kati ya kitu ambacho kiukweli nakitarajia sana kwako ni kuanza kuisemesha future yako kwenye ulimwengu wa roho kupitia maombi, na maombi ya kujidhabihu, maombi ya mfungo, kwanza kuisemesha kesho yako. Siku moja nikiwa kwenye maombi, miaka mingi imepita, nikiwa niko chumbani kwangu, nakumbuka wakati huo niliwahi kujifungia miezi 3 sikutoka. Nilikuwa natoka tu usiku. Nimechoka kipindi hicho, watu wanaelewa, wanaojua ushuhuda wangu, kipindi hicho sina hela. Lakini Mungu alivyo mwaminifu, yaani ukiwa nyikani Mungu lazima anakutumia kakunguru. Mwanangu, nilikuwa sikosi buku kwa siku. Na ile buku sasa ilikuwa inaniwezesha mimi kula. Na kipindi hicho namshukuru Mungu sana Saidi Bakhresa. Kipindi hicho ndio akaja na idea kuleta haya maandazi. Ni si hamwezi kuelewa ni maandazi yale yanakaa kwenye vile vifuko yale. Yalikuwa yanauzwa 200, nani ananielewa? Kwa hiyo maandazi mawili inakuwa 400 na soda pale ilikuwa inaitwa Coca-Cola ya 600. Aya, nilikuwa nakula mpakani. Sijui kama unanielewa. Na yaani ni mchana fulani lakini sio mchana. Sijui kama unaelewa. Jioni fulani lakini jioni ambayo haijachangamka sana. Unaelewa, unakula mida fulani ambayo yani nitakuwa nimekula mchana na jioni nimefanyaje? Aya. Kwa nini nimekupa huu ushuhuda? Na nakwambia hicho unachokipitia ndio hivyo hivyo, yani hujalogwa, ndio hivyo hivyo, watu wakuu wanapitaga hivyo hivyo. Wewe unaweza kuona kama umekataliwa, Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha. Yaani ndio hivyo, yaani ndio hivyo hivyo, yaani ndio hivyo hivyo tumepita. Na kwa neema ya Mungu, watu wa Mungu, sijui kama kwa neema ya Mungu mimi nilizaliwa kwenye familia yenye uwezo sana. Mimi nilizaliwa kwenye hela. Wewe unasema sijui kama wazazi wangu walikuwa matajiri, ile hela nyumbani niliiona. Zikaisha. Ile story ya Ayubu. Watu, ile story ya Ayubu mnaisoma. Ile story ya Ayubu nyewe mnaisoma. Hamuielewi. Kitu pekee kwenye ile story mimi sikielewi, hatukiki experience ni majipu. Majipu tu ndio tukupata, lakini mali kuisha iliisha, iliisha nikiwa naona kwa macho yangu hivi. Nikarudi chini. Kumbe Mungu alikuwa anataka nitengeneze mimi kwenye aina ya mazingira niliyozaliwa, kwenye aina ya familia niliyotokea, kwenye aina ya mazingira. Nisingekuwa mtumishi huyu naoweza kusimama, maana kuna watu nisingewaelewa. Kuna watu wangekuja kunisimulia jinsi ambavyo hawana fedha, ningeona hawajitahidi, ningeona kama ndio maana Mungu akanipa kujua kupata, akanipa kujua kukosa. Ndio sababu mimi hakuna mtu utamleta mbele yangu nisimuelewe, kwa sababu naelewa hayo mambo yote. Hiyo anawaambia hata kanisani, mimi hakuna hela utakuja nayo utanitishia. Ai, Mungu ameshanitenganisha moyo wangu na fedha. Yaani hakuna kitu utaniambia mimi nitamclassify mtu kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya aina ya gari anayoendesha, kwa sababu ya namna alivyopaki. No, mimi Mungu aliniua kwenye hilo eneo kwa matendo. Kwa matendo bro. Mimi nimewahi kuishi kwenye frame, nyewe hamuelewi. Sio kwenye nyumba, kwenye frame. Nyikani. Yaani wewe niangalie hivi hivi au si mwanangu, hii mashine ndani imechoka. Hii mashine ndani Yesu kaichakaza. Chuma cha zamani hichi. Hii housing Yesu ameipamba tu mwanangu. Yaani kwa hii mwanangu, wewe na muonekano basi hata ukikaa kwenye tangazo, hata mtu akitaka kuchora na kuchora vizuri. Lakini sio mnanielewa. Nani ananielewa niambie amen. Kwa nilikuwa nakula mpakani yani. Unakula saa 9, saa 9 10 fulani hivi. Sio kama unanielewa. Hii saa 9, saa 9 sio kifo, lakini pia sio saa 10 kifo. Kwa hiyo unapiga, nilikuwa napiga ile maandazi mawili. Ngoja tu ni, ngoja, okay, ngoja niongee. Nakula ile maandazi mawili na ile soda ya na kimkakati unakunywa Coca-Cola kwa sababu ina nini? Ina gesi. Maisha ya nyikani ufanye unachotaka. Kwa mzee nikipiga pale usiku ndio nilikuwa natoka. Nakumbuka nilikuwa natembea kwa mguu.
Kutokea Buguruni mpaka Tabata. Natembea kwa mguu. Nilikuwa natembea kwa vituo. Natembea kwa mguu. Nikifika pale na nilikuwa na kituo kimoja natoka Buguruni mpaka Tabata, Tabata, Mlimani City, Mlimani City, Changanyikeni. Na bro, mimi nimeanza kudrive nikiwa niko form 3. Sio mwananielewa? Nikiwa niko form 3. Jioni naenda shule na gari. Alafu nimefika mahali niko hapo. Ndio najua maisha unashangaa, lakini kwa neema ya Mungu, yeah, it used to be like that. Alafu nafika mahali kutokea huko, leo nafundishwa kutembea kwa mguu kwa vituo. Nakumbuka nilikuwa nakaa Changanyikeni wakati fulani, ukiwa unaenda kule nyumbani kuna kapoli sehemu fulani. Kwa siku kama saa 4 usiku natembea. Roho inauma, naogopa. Naona kuna jamaa wawili wanakuja, ndio akili ya haraka haraka sasa ya kutoka mbinguni ikaniambia, mwanangu, hapo usipojifanya msela unapigwa leo na unachukuliwa hata hivyo vile vile. Nikavua shati. Kifua chenyewe kwamba unaelewa hata kama kilikuwepo. Ila nikavua shati nikafanyaje? Nikatundika hapa. Alafu nikawa natembea tu. Ila nanena kwa lugha. Ila watu wakiangalia wanajua labda msela amedata, yani kachoka, ila vile kaka babake, baba nilinde. Ila mtu akiangalia kule na huyo mwamba yuko kifua wazi, wakiangalia oi, ambie oi. Unajua nani? Nikasurvive. Nikasurvive. Lakini katika kipindi hicho jambo moja ninalikumbuka, nilikuwa na uwezo mkubwa wa kucontrol appetite yangu. Mifungo. Na ndio maana kuna wakati hata Mungu anakusababisha ukose hela. Ufunge, mtu wa Mungu. Sasa una shida hata kutumia fursa. Sio kama unaelewa, eh? Kwa sababu unajua ukikosa kufunga wakati hauna hela, wewe ukipata hela hautafunga. Utakula kila, utakula mpaka tishu wewe. Utakula chochote kilichoko mbele yako. Kwa sababu fedha inafanyaje? Fedha inashawishi. Kwa hiyo kuna kipindi Mungu anakupitisha mahali fulani, anaanza kutaka. Ngoja nikwambie, mimi leo kufunga sio ajabu. I can eat chochote ninachotaka mahali popote, lakini mimi kufunga sio ajabu kwenye maisha. Yaani ni sehemu ya maisha yangu, napenda kufunga. Napenda kufunga, napenda kuomba. Mwili haupendi ila roho imeshapenda. Kwa hiyo kuna mwili na ulazimisha leo tunafanyaje? Tunafunga. Kwa unaona anasema alipojaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa afanyaje? Hali kitu. Maana yake tunategemea mtu yeyote ambaye amekaa nyikani. Na sio tu kwamba hali alikuwa anashinda njaa. Huyu Yesu alikuwa ameweka intention. Maana yake hapa inachosema alikuwa yupo kwenye maombi, alikuwa yupo kwenye kutafuta, anaomba nini? Anaitamka future yake katika ulimwengu wa roho. Ninakuombea kipindi hichi cha maandalizi ya kesho yako, anza kuitamka future yako kwenye ulimwengu wa roho. Anza kutamka watoto wako kwenye ulimwengu wa roho. Anza kutamka vitu vinavyotaka vitokee katika ulimwengu wa roho. Kama unanielewa sema amen. Kwa Yesu alikuwa hali kitu. Those days I used to pray. Nakumbuka siku hiyo naomba, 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 Roho Mtakatifu akasema ndani yangu, nenda nje kakusanye visoda. Nikaenda nikakusanya visoda vingi vya maji, vya soda, alafu nikaviweka. Nakumbuka nikaviweka kwenye meza yangu pale. Nikaviweka vile visoda pale. Alafu nikasikia ndani yangu sauti inaniambia ndani yangu, anza kuhubiri. Visoda hivi. Mtu wa Mungu, nyakati za kuwa nyikani ndio maana Mungu hataki uwe na watu. Kuna mambo utakuwa unafanya they don't make sense. Na ndio maana hizi nyakati jitenge sana na watu ambao wanataka vitu vinavyo make sense. Kuna wakati Roho Mtakatifu atakwambia amka saa 8, anza kupiga shataba katababa riko kapaya kataba. Kuna limtu limelala, oh anatupigia makelele. No, mimi sipigi makelele mwanangu. Mimi naipigia makelele kesho yangu. I remember that day I preached. Nilihubiri kwenye vile visoda. Machozi yananitoka. Mpaka wakati nahisi ndani yangu nikisema haleluya, naona kabisa watu wanasema amen kwenye visoda. Roho Mtakatifu akaniambia utakuja kuhubiri kwenye umati wa watu, kwenye umati wa watu utakuja kukutumia kuhubiri kwa maelfu ya watu. Nilipata hiyo encounter.
Kutokea kwenye vile viswali. Mwaka 2022 nikaalikwa kwenye conference. Thousands, 10,000 people walikuwa wamekaa kwenye uwanja. Nilipopanda madhabahuni siku ile naenda na ubiri, Roho Mtakatifu akanirudisha siku ambayo nilikusanya vile vidude, akaniambia umati wa watu niliokuambia utahubiria ni huu hapa, watu hapa. Nilikuwa nahubiri siku ile, watu wamejaa uwanjani wanasikiliza, thousands of people wananisikiliza. Mimi nahubiri, machozi yananitoka, wanadhani ujumbe, lakini mimi kila nikiwaangalia ninakumbuka nikiwa kwenye chumba changu kimoja pale Tabata, nikiwa ninasema Yesu anaweza. Wakati ninaviangalia vidude, machozi yananitoka siku ile. Na nilipomaliza nakumbuka siku ile nilienda nikainama nikasujudu kwenye mchanga, watu hawakunielewa, lakini nikamwambia mke wangu, ile siku niliyokuwa nimekusimulia Mungu ameithibitisha, leo hii amenionyesha. Hii ilikuwa ni encounter niliyoipata kwenye maombi. Leo hii mimi nikienda nikisafiri mataifa ya nje napokelewa kwa diplomat. Unakumbuka wakati fulani nimeenda mahali, balozi ananiambia, mchungaji, njoo fanya ibada kwenye ubalozi wetu. Nimemaliza semina, gari inanifuata, naenda ubalozini kufanya ubalozi wa Tanzania. Fika pale napokelewa na mheshimiwa balozi, kaeni. Kaeni chini. Uliza, so kuna mambo gani labda kwenye nchi ambayo ni changamoto ambayo mngependa tu wanajieleza pale. Mwambia unajua huku sio kama kule kwetu. Hapo unajua uchumi umekaa kidogo. Na akasema okay. Na wengine utukumbuke akimtumishi. Tunajua unajua tukumbuke kwenye maombi, kwenye teuzi, unajua hizi kazi zetu, tukumbuke. Sema ndio, Mungu atafanya kitu kikubwa kwa ajili yako. Nyosha mikono yako juu, watu wote mpaka askari wanyosha mikono juu. Unatamka tu pale baraka. Unasoma tu kaandiko pale. Yohana 3 unasema kwa maana jinsi Mungu alipenda. Yaani hauhitaji hata mafunuo makubwa. Yaani Mungu akija kutangaza, wewe ndio ungeenda wewe unatafuta andiko kwamba leo nitafundisha namna roho zinavyo. Hataki vichwa vya virefu hivyo. Mungu akishakupa hiyo nafasi. Lakini haya mambo yote yanatokea watu wa Mungu, tuliyatengeneza katika maandalizi. Na moja kati ya sehemu ya maandalizi, najua ulijua nitakwambia soma, funga. Hiyo ya kusoma, wewe kama umekuja hapa na hujui unatakiwa kusoma, basi mimi sina kitu cha kukusaidia mtu mzima. Kama wewe mpaka la kwanza mpaka unafika chuo na umefika hapa chuo na unajua kabisa umekuja hapa chuo, hichi kinaitwa nini? Chuo. Na hujui unatakiwa kusoma. Hapana, hiyo atakuja kuambia mtu mwingine, sio mimi. Kwamba nikwambie maandalizi, soma au usisome. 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 Fungua kibanda cha M-Pesa, usisome. Sio kama unanielewa? Let's talk about future. But tuongee kwa habari ya vitu hivi. Yaani kuna mambo ni basic. Wewe unajua unatakiwa kufanyaje? Kusoma. Lakini wakati unasoma wewe usikomae tu na kusoma. Control njaa. Jifunze kuanza kucontrol appetite mapema. Watu wa Mungu, mambo ya dunia hayajawahi kuisha ladha. Unaweza ukasema nataka fedha, ukipata fedha utakuja kugundua fedha huwa hazitoshi. Waangalieni watu wanaopata fedha. Anasema nataka ninunue Range, anapata Range, anagundua kwamba Range imeshapitwa na wakati. Kuna Maybach, anapata Maybach, anagundua Maybach imepitwa na wakati. Anasema nataka Rolls Royce, Rolls Royce. Ndio Sulemani anasema haya mambo yote ni kufanyaje? Kujilisha upepo, unafukuzia kila kitu. Wewe sema mimi kiwa na hela nitaoa wake wakali. Wewe wake wakali. Sulemani alikuwa na wake 700, mtu wa Mungu. Hao ni wandoa 700. Kwamba ni ya mahakamani mimi sijui. Ndio Biblia imeandika hivyo. Usiniangalie watu. Na masuria wengine mia ngapi? 300. Lakini mwisho wa siku Sulemani anasema ise heri mke wa ujana wako. Hivi sio kama unaelewa hiyo kauli? Manake kawaza akaja kugundua hivi kuna nini nilichokuwa nakitafuta. Kwa hiyo moja katika kitu ambacho kitakusaidia, dunia haijawahi kuridhisha moyo wa mwanadamu. Mtu pekee anaweza kuridhisha moyo wa mwanadamu ni Mungu. Kwa hiyo pata Mungu upate fedha, utazifurahia fedha. Pata Mungu upate mke, utamfurahia mke. Pata Mungu upate cheo, utakifurahia cheo. Lakini ukisema unapata cheo alafu kadhani ndio utapata nafasi. Ndio maana kuna watu ni mabilionea, unasikia amejirusha gorofani. Najiuliza, bilionea anajirushaje? Wewe na shida zako hizo ulizo nazo. Wewe huwezi hata kujirusha. Wewe hata kujirusha kwenye ngazi, wewe ujirushi. Unayapenda maisha.
Ujirushi hata kwenye ngazi. Yaani kutoka hapa kushuka hapa ujirushi, jinsi unavyojipenda wewe. Ni nini kinachofanya ujipende? Una satisfaction ya kiungu ndani yako. Na hiyo ndio tembea nayo, hiyo ndio hakikisha unatembea nayo hata siku utakapopata. Utamwambia Mungu nashukuru kwa ajili ya fedha, lakini fedha sio Mungu wangu, Mungu wangu ni wewe. Nani ananielewa aseme amen? Sio kama ananielewa. Kwa hiyo eneo la kwanza la maandalizi, mifungo mingi. Una future. Sema pastor, mimi nifunge, mimi nataka kuwa mchungaji. Nani alikwambia mifungo ni kwa ajili ya wachungaji? Mifungo ni kwa ajili ya mtu mwenye hatima. Wewe unataka kuwa kiongozi. Kuna watu huko wanasomewa visomo sasa hivi. Napigwa kisomo. Wewe una kisomo gani? Kuna watu huko wanaandaliwa. Hata kuna watu wako hapa wamekuja wamejipanga. Wewe kuna watu wewe umekuja tu hapa, umekuja tu chuo, ulikuja na begi. Kuna mtu kijiji kizima kilimsemea. Wanampiga tu na matawi. Tunakutuma, wanataka bomba hao watu, tunakutuma. Serikali imeshindwa, tunakutuma wewe nenda. Afu tu umekaa tu hapo, umekaa tu unajua mapasta, maisha jinsi kama ipo ipo, subiri. Kwa hiyo inasema akajaribiwa na Ibilisi na siku zao alikuwa hali kitu, na alipotimia aliona nini? Aliona njaa. Kwa hiyo it is okay to feel hungry. Hey, unahitaji kucontrol appetite yako. Na anaposema kwa habari ya njaa, ngoja nipanue hili somo niende mbali zaidi. Ni zaidi ya njaa ya chakula. Ni zaidi, ni njaa wakati mwingine ya kujinyima vitu ambavyo unajua it is not time yet. Sio wakati huu. Sasa twende. Nasema na alipotimia aliona njaa. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, liambia jiwe hile ligeuke kwa nini? Mkate. Kitu cha msingi unachotakiwa kuelewa ukiwa kwenye nyakati za nyikani, majaribu yanayokuja huwa yanakuja majaribu yanayofanania na hali unayoipitia. Yesu aliona njaa na shetani akaja na idea nini? Ya chakula. Ndio kuonyesha shetani serious na kazi yake. Hakuleta issue nyingine. Akasubiri alipoona njaa. Kwa hiyo anakuja kugundua, asante Roho Mtakatifu. Yesu kabla hajaaminiwa na ulimwengu wote, Mungu anapima kwanza. Sasa ili jaribu la njaa lilikuwa jaribu la kwanza, kiwango chake cha appetite. Lakini eneo la pili, Mungu anapima kiwango cha ufahamu. Moja kati ya kitu ambacho Mungu atakifanya kwenye maisha yako, hawezi akakuamini nje ya kiwango cha ufahamu ulionao kuhusu Mungu. Ufahamu ulionao kuhusu Mungu unaamua hatima yako itakaa wapi. Kile unachokijua kuhusu Mungu kinaamua wewe utakuwa ni nani. Na ndio sababu unaona anamwambia geuza jiwe hili liwe mkate, alafu anasema kitu gani? Mstari unaofuata anasema, mstari wa 4, twende haraka, yule mtu anayeniwekea. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa nini? Kwa kila hataishi kwa mkate tu. Hii imeishia, tafsiri imeishia hapa. Lakini anasema hataishi kwa mkate tu. Kuna sema bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Nafikiri ni kwenye Mark ama kwenye tafsiri, kwenye Matthew ama kwenye Mark huko anaelezea hivyo. Maana yake anajaribu kueleza ya kwamba maisha haya ni zaidi ya chakula. Lakini kipo chakula ambacho kina sustain maisha ya watu, kinaitwa neno la Mungu. Twende eneo lingine. Kwa unaona eneo la kwanza Yesu anajaribiwa ni eneo la appetite. Mtu yeyote mwenye hatima kubwa lazima utajaribiwa eneo la appetite, utajaribiwa eneo la uwezo wako wa kucontrol tumbo lako. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Hebu anza kujiwekea, usisubiri ratiba za fellowship, lakini anza kujiwekea ratiba zako binafsi za maombi yako binafsi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi yanayowekwa na fellowship. Lakini mtu yeyote ambaye yuko serious na hatima yake atakuwa na maombi yake binafsi. Ambao binafsi mimi kuna vitu navyotaka Bwana avifanye. I remember those days. I remember those days. Nikiwa nimekaa kwenye kachumba kangu namna hii kidogo. Unajua kile chumba ambacho ukiangalia kila kitu, mali zako zote unaziona ndani ya dakika moja. Ukigeuka hivi unaona stuli ile pale, dumu lile pale, Jiko la gesi lile pale. Kila kitu unakiona ndani ya dakika moja. Kama ambavyo Yesu alipandishwa juu ya mnara, akaona ulimwengu ndani ya dakika moja. Lakini kitu ambacho huwa nakikumbuka mpaka leo. Nakumbuka siku moja nilimpeleka mke wangu kwa Dar es Salaam, nikamwambia nataka nikakupeleke mahali ambapo ninaamini palinitengeneza. Kaenda kwenye ile nyumba, nikamwambia nilikuwa nakaa kwenye nyumba hii, chumba hichi hapa. Yote yanayotokea leo yalitokea huko. Ilikuwa usiku. Kaa hicho chumba kilikuwa kama tanuru. Funga madirisha na funga nini, sitaki mtu anisikie. Ni ndimi tu zinatembea. Ukipita huko usiku utasikia tu mtu i i i. Yaani mpaka Roho Mtakatifu ameshindwa kusema. Nafika wakati tu nagugumia i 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 i. Unazimika. Unalala kwenye kapu. Ukiamka unaendelea tena prayer point ya tatu. I i i i i. Kwa nachokufundisha usione kama mambo haya yanatokea tokea tu. Au pastor ana bahati, mimi sina bahati mtu wa Mungu. Mimi nimebarikiwa. It is not luck. Kuna mambo, kuna watu no. Ni matokeo ya maandalizi. Kwa naona anaongea, anasema eneo la pili, anasema akampandisha 1 2 3, soma wote, anasema kitu gani? Mbona unasoma kwa sauti ya huzuni? Soma tu kwa sauti ya furaha.
Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Twende. Basi ukisujudu mbele yangu, my God, yote yatakuwa yako. Mstari unaofuata anasemaje?
Yesu akajibu imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
akamwambia, Ukiwa nyikani kuna kijaribio linaitwa jaribio la loyalty. Nimeshindwa kutafsiri kwa Kiswahili, ila nyinyi si mnaelewa loyalty maana yake nini. Loyalty maana yake nini kwa Kiswahili? Yeah, ni kama uaminifu. Lakini Kiswahili kwa uaminifu hai sound deep kama ya Kiingereza loyalty. Najua mtu loyal ni zaidi ya mtu mwaminifu. Yaani yule mtu ni die hard fan. Yaani yule mtu kamanda, mimi tuko pamoja. Moja kati ya kitu ambacho Mungu anapima kipia, Yesu anapimwa loyalty yake. Na loyalty kwenye maisha ya watu kwa kiwango ambacho utawekewa Mungu na utawekewa kitu unachokipenda mbele yako. Alafu bila kujua utatakiwa kuchagua Mungu ama kuchagua hicho kitu. Hauwezi kuaminiwa na nguvu mtu wa Mungu kama kiwango cha loyalty yako haijapimwa. Kuna wakati Mungu huwa anaruhusu kabisa upite. Wakina Danieli wanataka kuingizwa kwenye tundu la, kwenye nini? Kwenye tanuri la moto. Nebukadneza anaongea nao, mfalme anaongea nao, waambia mfalme, sisi Mungu wetu tunayemuokoa, tunayemwabudu anaweza kutuokoa. Hiyo inaitwa knowledge. They know about their God. Tunajua Mungu anaweza kutuokoa. Alafu na atatuokoa. That is trust. Tunatumaini, maana tuna historia, tunamjua atatuokoa. Lakini hata ikitokea asipotuokoa, hiyo inaitwa loyalty. Ya kwamba you know what? Mimi kuna mabinti mko hapo, kuna jamaa tu litatokea kwamba mimi nitakupa maisha. No, sasa utatakiwa utachagua kati ya kupewa maisha na kuchagua Mungu. Kwa sababu utakuta hata hayo maisha mwenyewe anakuambia atakupa, yeye mwenyewe hana. Msione haya magari mengi tu tunayotembelea huku mjini, mengi ni mikopo, watu wa Mungu. Kwa hiyo kama ambavyo unasoma kwa mkopo na yeye anatembelea gari la mkopo. Yaani kwa hiyo wote mko kwenye mikopo, lakini tu kwenye mikopo ya level nini? Tofauti. Hivi si kama kuna mtu ananielewa au nimalize tu niende zangu nyumbani, mimi nikacheze na watoto wangu games sasa hivi. Kwa sababu mimi nahubiria hapa, nyewe hamsemi amen. Watu wanangu wananisubiri mimi nikacheze games.
Sasa anacheza game. Kuwa na wewe uzae wa kwako. Utachagua cha kucheza nao. Okay. So sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa eh? Kwa hiyo unaona hichi kipimo cha loyalty. Shetani anamwambia Yesu, hizi mali zote mimi nitakupa, lakini ukifanyaje? Ukinisujudu. Maana Yesu ana prove uwezo wake ya kwamba mimi siwezi kuuza ibada yangu, siwezi kumuuza Mungu wangu, siwezi kuuza wokovu wangu kwa sababu nataka hizi mali. I am good for now. Ninakuombea mwanangu katika jina la Yesu, ifike wakati useme mimi siwezi kuuza utu wangu kwa sababu nataka kupata sijui nini. Siwezi kulala na huyu lecturer katika jina la Yesu kwa sababu yeye hajashika hatima yangu, hajashika hatima yangu. Hatima yangu imeshikwa na Mungu. Anaweza akatengeneza chochote anachokitaka, lakini bado najua kama Mungu alinileta hapa, Mungu ndio atanitoa hapa. Na ninakutabiria katika jina la Yesu, Mungu hajakutoa umbali wote aje kukuaibishia hapa. No, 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 no. No. Mungu hajakutoa huko alikokutoa. Kutoka Kasulu kwa Kigoma, umefika Dodoma hapa, unajua ni umbali kiasi gani, alafu Mungu aje kukuaibishia hapa. Umetoka Mpanda Katavi, na wengine umetoka Dodoma, umetoka Mpunguzi, umekuja hapa. Mungu haja, ukiona unajisikia vibaya ndio wewe ambaye nakusema. Unasema pastor, ilikuwa na lazima, ndio wewe ambaye nakusema katika jina la Yesu. Mungu hajakuleta hapa aje kukuaibisha. Kwa unaona hicho kitu kinachotokea. Twende, unaona jaribio jingine analisema. Mstari unaofuata.
Akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini. Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Malizia andiko, anasema kitu gani?
Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Jaribio jingine nyikani ni jaribio la ufahamu. Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Na utagundua kwenye watu wengi wanapokuwa nyikani, moja kati ya swali shetani anaulizaga ni swali la kuquestion uwana. Kama wewe ni mwana wa Mungu, mbona hata umekosa mkopo? Alafu ndio unaanza kuona da, mwanangu, yani hapo ukiona umeanza tu kuwaza hivyo, shetani amekuhubiria na umefanyaje? Umeokoka. Kwenye mahubiri ya nani? Ya shetani. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, unaanza kudoubt. Ngoja nikwambie, uwana wako wa Mungu hautokani na chochote ulichokifanya, na hautokani na chochote utakachokifanya, na hautokani na chochote kitakachofanyika kwenye maisha yako. Maana imeandikwa, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba Mungu, ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, alafu na ndivyo tulivyo. Yaani hivyoje? Hivyo. Na ndivyo tulivyo. Anasema waliozaliwa sio kwa damu wala kwa mwili wala kwa mapenzi ya mwanadamu, bali waliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu sababu Mungu alipenda. Mungu alipenda, Mungu alipenda. Yaani Mungu alipenda. Wewe ungezaliwa Yugoslavia wewe. Mahali ambako hata injili haihubiriwi huko. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo Mungu alipenda. Kwa hiyo leo natamani hali yako ya kimaisha is question uwana wa Mungu na is question nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. God is there. Ndio maana Yesu ndio maana hata hili swali la ikiwa wewe ni mwana wa Mungu hakulijibu. Sasa unajua no, yani mimi siwezi nikajibu kwamba mimi ni mwana. I know mimi ni mwana wa Mungu. Kwani wewe una doubt kwamba wewe ni mwana wa baba yako wewe?
Katika jina la Yesu. Anasema asante.
Fadhili zako zadumu milele na milele. Maliza na rangi nzuri katika masomo yao. Kumbuka sadaka hii, ninawaombea na ninawabariki. Ee Yesu uliyenikumbuka mimi, wabariki na wakumbuke vijana hawa katika jina la Yesu. Ninabariki kila atakayetoa na kila aliyefanya kwa moyo wa kupenda katika jina la mamlaka la Yesu. Na watu wa Mungu waseme amen. Uko hapa na unasema nikuongoze sala ya toba, sitakuwa na muda zaidi, sema tu maneno haya pamoja na mimi. Uko hapa unasikia ujumbe huu na unahitaji kutengeneza maisha yako pamoja na Yesu, sema: E Bwana Yesu, siku ya leo nimelisikia neno lako na nimejua mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji msaada wako. Na sasa e Yesu, ninakiri ya kwamba ulikufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zangu. Ninakuamini na kukupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninatubu dhambi zangu nikimaanisha kuziacha na kutangaza leo nimeokoka katika jina la Yesu, amen. Amani ya Yesu iwe pamoja na ninyi. Mungu awabariki, Mungu awatunze, Mungu awaangazie nuru ya uso wake, masomo yenu yakafanikiwe, lolote utakaloshika kwa wema, Mungu akakubarikie. Ninakutangazia ukawe bora mara 10 kwenye chuo hichi katika jina la Yesu. Roho njema iliyokuwa ndani ya Yusufu ikawe juu yako, roho njema iliyokuwa juu ya Danieli ikawe juu yako. Mungu aliyenikumbuka mimi na kunipendelea akawe ni Mungu atakaye kukumbuka wewe na kukupendelea. Mungu aliyenitengenezea nafasi katikati ya watu wenye nafasi akawe ni Mungu wako katika jina la Yesu. Ninatamka katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, umebarikiwa. Amen. Amen. Amen.
It's your mercy, this your mercy. This your